Mali yoyote unayotoa katika sadaqa jaria, katika waqf, katika mambo ya kheri, Allahu azza wa jalla yaddakhiruha lak, ile mali Allah hukuwekea hazina, hukuhifadhia kama vile benki inavyokuhifadhia pesa. Ukaweka pesa zako katika benki zikuhifadhie, alafu baada ya muda ukaja ukachukua zile pesa zako. Sasa Allah azza wa jalla hukuhifadhia, lakini kuna tofauti kubwa sana, hakuna hata mukarana baina ya kuhifadhi kwa Allah na kuhifadhi kwa mja. Allah akikuhifadhia, anakuhifadhia huku anaimultiply. Yani mathalan wewe umeweka thawabu ya 10 hasanat katika mizani yako, Allah kuhifadhia kheri umeifanya. Umetoka msikitini ukamwona mtu muhtaji ukampa shilingi 20, ukampa shilingi 100, hasana, Allah anakulipa, amekuwekea katika hisabu. Sasa ile hasana kila ikibaki, Allah anaiongeza mudhaafa mudhaafa mudhaafa. Yaum alqiyama ukija ukiangalia ile hesabu wewe mwenyewe utashtuka, haya nimeyapata vipi mimi? Kwa kuwa Allah azza wa jalla amekuhifadhia, na hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni hifadhi ambayo ndani yake ina fadhila na ukarimu mkubwa, sio vile binadamu. Binadamu atakupa pesa zako zile zile ambazo umeziweka, tena hiyo ikiwa.